Yangu, naona aibu sana, nashindwa hata kukutazama kwa yale niliyokufanyia. Sijui hata nifanyaje, sina amani ya moyo kabisa, najiona mwenye makosa sana, sijui hata nifanyaje. Ni kweli nimekukosea sana rafiki yangu, lakini bado hujakata tamaa ya kunitembelea, ya kunijulia hali. Unaonekana ni mtu mwenye upendo sana Dori. Kiukweli najutia kwa yale yote niliyokufanyia rafiki yangu, yaani najuta, najuta sana, najuta mimi. Uwe na amani Kase, hauna haja ya kulia. Tambua hayo yote yalishapita. Sasa hivi ni ukurasa mwingine tena. Mimi nilishakusamehe kitambo. Hauna haja ya kulia kipenzi, hauna haja hata ya kukosa amani kwa ajili ya hayo. Uwe na furaha, pia uwe na amani na uwe huru kwangu, kwa sababu mimi hayo yote nilishayasahau na yalishapita. Basi tu, yaani nilikuwa najali mali zangu, magari, nyumba, pesa na kila kitu nilichokuwa nacho kuliko utu wa mtu. Lakini sasa hivi nimefilisika, sina chochote, hata kula kwangu ni kwa shida. I say, mali zitapita, lakini tuwe na utu. Usihofu kuhusu hilo. Tambua mali zinatafutwa, utapata zingine. Cha muhimu, mkabidhi Mungu njia yako, mambo mengine yatajisumbukia yenyewe. Sawa rafiki yangu, nadhani umenielewa. Asante, nimekuelewa. Asante kwa ushauri. Usijali rafiki yangu, uwe na amani. Muda umeenda rafiki yangu, naomba niwahi kuondoka. Tutakutana siku nyingine. Na kuhusu kazi, kuna sehemu nitakuunganisha, walau upate chochote kitu cha kuweka kinywani. Asante Dori, nitashukuru. Ama kweli, usimdharau usiyemjua, heshimu kila mtu, kwa sababu hatujui kesho yetu.